Katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha wiki hii tarehe 7 Februari 2025 tutaonyesha mafunzo ya ufundi bomba yanayotolewa katika Chuo cha Ufundi Stadi na Huduma cha Mkoa wa Dodoma TBC1 Ijumaa saa 3:30 usiku.
Moja kati ya fani pendwa na ambayo ina mchango mkubwa kwanza kwa taifa, lakini pia na kwa vijana wenyewe kujiajiri ni hiyo fani ya ufundi bomba.
Mtu anahitaji kusoma fani ya ufundi bomba awe anajitambue, awe na akili timamu. Swala la vigezo vya elimu kwa fundi bomba sio kigezo sana.
Hii fani inaweza kufanywa na mtu yoyote yule, haichagui jinsia, mwanamke na mwanaume anaweza kafanya hii fani.
Mafundi bomba sehemu ambayo inategemewa ni VETA katika kushughulikia huduma za maji tuseme kwa Tanzania.
Tofauti na kozi zingine ambazo kitu kingine unaweza kukisomea, asilimia kubwa unaweza kutegemea kufanyaje kuajiriwa, lakini VETA unaweza kujiajiri mwenyewe.
Mimi sijaichukulia kama ni ngumu kwa sababu nimeshazoea, naona tu ni fani rahisi, na ninapenda kuwaambia wanawake wengi waendelee kujiunga.
Kwa asilimia 99 nimeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo labda nilikuwa navifanya tofauti, lakini kwa elimu niliyoipata vimekuwa vipo sahihi zaidi.
Katika nchi yetu hii, katika wilaya, kata, vyuo vya VETA vinajengwa vingi ambavyo vinaweza vikawasaidia Watanzania wa hali ya chini kwa ajili ya kujipatia elimu yao na mafunzo mbalimbali.
Kupitia mbolea hii tunaenda kuruhusu sasa kurutubisha udongo ili kuweza kusaidia mazao kwa wakulima yaweze kukua vizuri.